Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Mungu. Karibu siku ya leo, Mungu ametupa neno la kujifunza. Karibu sana, ninakukaribisha na ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa siku ya leo tuna neno zuri sana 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 linalohusu mavazi ya makuhani wakiwa madhabahuni. Mungu aliamuru au alisema wavae mavazi gani wakiwa madhabahuni. Haleluya. Sasa kabla hatujaanza somo letu, basi tuombe. Bwana Yesu, wewe uketie mahali pa juu, uliye mtakatifu sana, ninaliinua jina lako na kukutukuza, mfalme wa wafalme. Asante kwa upendo wako wa thamani, asante kwa neema yako, asante hata kwa kibali cha kumwezesha mtakatifu wako huyu na ndugu msikilizaji huyu kusikia kwa habari ya somo hili, mavazi ya makuhani wakiwa madhabahuni. Ulituagiza tuvae mavazi gani? Baba, asante kwa kuwa neno lako ni kweli na neno lako ni amina, na tunapaswa kuliishi neno lako. Ninaomba mpe neema ya kuelewa mtakatifu wa Mungu huyu kwa kupitia somo hili katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia wako makuhani kwa maana ya wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume na walimu ambao nao umewapa neema ya kusikia kwa habari ya somo hili. Baba, wape neema ya kuelewa somo lako, lakini pia waweze kuliishi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Leo hii tunawahubiria watu wavae mavazi ya kujistiri makanisani. Sasa sisi tunawahubiria hivyo, je, na sisi makuhani kwa maana ya wachungaji, manabii, mitume, walimu, wainjilisti wakiwa madhabahuni, Mungu aliamuru au alisema wavae mavazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya mavazi ya makuhani. Haleluya. Tunapaswa kuliishi neno la Mungu na si kupindapinda. Tunapaswa kuliishi neno la Mungu si kupindapinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fungua pamoja nami kitabu kile cha Nehemia. Kitabu kile cha Nehemia tukianzia ile sura ya 7. Kitabu cha Nehemia sura ya 7, tutaanzia kusoma mstari ule wa 70 mpaka ule wa 72. Hapa tutaona wanatoa sadaka, lakini ziko sadaka ambazo zinatolewa na matoleo ya mavazi ya makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 70 tunaanza kusoma, imeandikwa: na baadhi ya wakuu wa mbali za mababa walitoa mali kwa ajili ya kazi hii. Yule Tishata akatoa kwa ajili ya hazina dakoni za dhahabu 1,000 na mabakuli 50 na mavazi ya makuhani 530. Na baadhi ya wakuu wa mbali za mababa wakatoa na kutia katika hazina ya kazi hiyo dakoni za dhahabu 20,000 na mane za fedha 2,200. Na mabaki ya watu wakatoa dakoni za dhahabu 20,000 na manemane za fedha 2,000 na mavazi ya makuhani 67. Unaona eh? Tunaona hapa yanatajwa mavazi ya kikuhani. Kwa hiyo kumbe tunajua yako mavazi ya kikuhani ambayo Mungu aliamuru makuhani wavae haya mavazi katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende tukajifunze Mungu alipokuwa anatoa agizo kwa Musa. Alitoa agizo kwa Musa kumfanyia Haruni na wanaye mavazi haya ya kikuhani. Tukifungua pamoja nami kitabu kile cha Kutoka, fungua pamoja nami kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, fungua pamoja nami Kitabu cha Kutoka sura ile ya 28. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 28, tutaanzia kusoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanaye pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Itamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa nitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayo yafanya ni haya, yanatajwa sasa mavazi yenyewe. Kifuko cha kifuani, kulikuwa kuna kifuko cha kifuani enzi hizo, kilikuwa wanawekea yale mawe mawili. Ilikuwa inaitwa Urimu na Tumimu. Ilikuwa mawe mawili yalikuwa yanakaa kwenye hicho kifuko. Anaendelea anasema, na naivela na joho na kanzu ya kazi ya ulembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Unaona, Mungu anamwagiza Musa kuwafanyia Haruni na wanaye mavazi ya kikuhani. Mavazi gani? Tunaona hapa anasema kuna joho na kanzu. Joho na kanzu ndio yanatajwa, hayo ni mavazi matakatifu. Kwenye Biblia hakuna mavazi matakatifu yaliyotajwa, bali ni mawili tu mavazi yanayotajwa matakatifu ni joho na kanzu. Haleluya! Ndiyo mavazi matakatifu yanayotajwa kwenye Biblia. Lakini pia tukiendelea, tunaona endelea hapo Kutoka sura hiyo hiyo ya 28 mstari ule wa 31. Tunaona hapa maelekezo ya kutengeneza joho. Anasema mstari wa 31, nawe fanya hiyo joho ya naivela ya rangi ya samawi yote. Kwa hiyo mavazi matakatifu kama nilivyosema, Mungu alimweleza Musa awafanyie makuhani majoho na kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunaona kwenye Nehemia kulikuwa zimetolewa sadaka, mavazi pia ya kikuhani yalitolewa kwa ajili ya kazi ya kikuhani. Lakini pia ukiendelea hapo 39 imeandikwa, na hiyo kanzu utaifuma ya kitani nzuri ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani nzuri, nawe utafanya mshipi wa kazi ya mwenye kutia taraza. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani, na Haruni na wanaye watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania. Watakapoingia hema ya kukutania watavaa, au hapo watakapoikaribia madhabahu, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Hii itakuwa ni amri ya milele kwa yeye na kwa wazao wake. Hii itakuwa amri ya umilele. Hii itakuwa Ni amri ya umilele kwake yeye na kwa wazao wake. Amri ya umilele kwa habari ya mavazi ya ukuhani. Mavazi haya ya ukuhani ambayo Mungu alimwambia Musa ayafanye kwa ajili ya Haruni, lakini pia na wanaye, pia awavike. Baada ya kuwavika wakatumike wakiwa madhabahuni. Haleluya. Anasema, nirudie hapo 43 kutoka hiyo 28:43, anasema na Haruni na wanaye watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu. Umeona? Watakapoikaribia madhabahu ili watumike katika mahali patakatifu. Manake madhabahuni walikuwa wakienda madhabahuni patakatifu pa patakatifu, walikuwa lazima wavae mavazi haya ya kikuhani. Na mavazi haya ya kikuhani yalikuwa yanahifadhiwa kwenye hema ya kukutania. Kwenye hema ya kukutania ndipo yalipokuwa yanahifadhiwa mavazi haya. Na walipokuwa wakitoka madhabahuni, walikuwa wakifika kwenye hema ya kukutania, wanayavua yale mavazi ya kikuhani kwenye hema ya kukutania, wanayaacha pale pale, wanavaa mavazi yao, wanaendelea na utaratibu mwingine. Lakini wanapoingia kanisani au madhabahuni, wanaingia kwenye hema ya kukutania, wanavaa hayo mavazi, wanapanda madhabahuni au patakatifu pa patakatifu. Sasa fungua Mambo ya Walawi sura ile ya 16. Fungua Mambo ya Walawi sura ile ya 16. Tutaanzia kusoma mstari ule wa 23. Hapa imeandikwa utaona hawa walikuwa wakitumika, wanapotoka wanayavua haya mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa, na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu. Atayaacha humo, naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake, na kutoka na kusogeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe. Alipokuwa anatumika madhabahuni alikuwa anavaa vazi la kikuhani, na alipokuwa anatoka, alipofika kwenye hema ya kukutania, alikuwa anayavua yale mavazi ya kikuhani, yanaitwa mavazi matakatifu. Sio mavazi ya kuanza kutembelea huko mitaani, hapana. Hayo ni mavazi kwa ajili ya kuvaa madhabahuni, mavazi ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimeleta somo hili maana wako watu wengi walikuwa wananiuliza, wananiambia, mchungaji, mbona tunakuona unavaa makanzu hayo, unavaa majoho, unavaa mashuka, tukuelewi na kuaje? Nisikilize mwana wa Mungu, mimi sikuanza najua kwamba kuna mavazi ya kikuhani. Labda nikupe ushuhuda kidogo ili uweze kunielewa. Kuna kipindi tulikuwa tunahubiri, nipo na mchungaji, kuna mchungaji nilikuwa nahubiri naye, tunawaombea watu. Sasa katika kuwaombea watu mchungaji yule alikuwa anawaombea, kuna mtu alikuwa amepandisha pepo, akainama kumwombea. Alipoinama kumwombea, nataka nikupe mfano nikiwa nimesimama hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Twende hapo unielewe vizuri zaidi. Amen. Sasa tulipokuwa, nataka nimekaa hapa ili unione vizuri. Tukiwa tunawaombea wale watu, sasa yule mchungaji akawa anamwombea yule mtu mwenye pepo na ameanguka chini. Alipokuwa ameanguka chini, akainama, akawa anamuombea. Sasa alikuwa amevaa koti la suti. Alipokuwa ameinama, koti lile la suti likainuka huku mgongoni, likainuka huku mgongoni, nguo ya ndani ikawa inaonekana. Mimi nikaiona na baadhi ya waumini wakawa wameona ile nguo ya ndani ya yule mchungaji. Kitendo kile kwangu kiliniumiza sana, kwamba kwa nini Mungu anaruhusu Mtumishi wa Mungu utupu wake unaonekana na watu wanauona? Lile jambo likaanza kuniumiza. Nikaona kabisa kwamba kuna jambo halijawa sawa mbele za Mungu, mpaka watu wanamuona yule mchungaji. Ikabidi nimwambie mke wake, bwana mfunike. Akaja akamshusha lile koti na akajua kabisa kwamba kuna jambo limeendelea ambalo haliko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jambo lile likanipelekea sasa mimi kuanza kuwaza na kutafakari kwamba inakuwaje Mungu anaruhusu jambo kama hili. Lakini nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia jambo hili kwamba vazi lenu la madhabahuni ni lipi? Sasa mimi nikawa na sauti ya Mungu inaniambia vazi lenu la madhabahuni ni lipi? Nikawa nawaza kwa vazi la madhabahuni ni lipi? Vazi la madhabahuni ni lipi? Sikuelewa kwa kipindi hicho, sikuelewa. Basi nikawa tu sasa ile sauti bado naisikia na bado ipo kwenye ufahamu wangu kwamba vazi lenu la madhabahuni ni lipi. Mungu kwa kuwa alinikusudia yaliyo mema, ikabidi amtume mtumishi wake. Kuna mtumishi wa Mungu akaja, ni mama. Haleluya. Tukawa tumefika nyumbani tunaomba, tunamwomba Mungu tukiwa sebleni. Sasa siku hiyo kipindi tunaomba pale sebleni, yule mtumishi wa Mungu katika yale maombi akaniambia hivi, Mungu ananiambia nikuulize, vazi lako la madhabahuni ni lipi? Ananiuliza neno lile lile ambalo Mungu alinisemesha mimi, vazi lako la madhabahuni ni lipi? Nikashangaa, vazi la madhabahuni ni lipi? Sasa hapo ndipo ikawa sasa nikaona kwamba kama naanza kuchanika chanika, kwamba neno hilo hilo Mungu analirudia tena kwa mtu ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa nikamwambia Bwana Yesu, naomba unifundishe, kwani kuna vazi la madhabahuni? Ndipo akanileta kunifundisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akanileta sasa kunifundisha kumbe kuna mavazi ambayo yalikuwa Mungu ameyaagiza yavaliwe madhabahuni. Sasa tungekuwa tumeyavaa mavazi haya ya madhabahuni, hata kama ningekuwa tumeinama kumwombea mtu vurugu na kila namna, utupu usingekuwa umeonekana. Lakini kwa sababu hatukuvaa mavazi ya madhabahuni, mavazi ya kikuhani, ndiyo maana yakatokea yale yaliyokuwa yametokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nadhani we mwenyewe ni shahidi mzuri sana. Leo hii Biblia ukisoma kwenye Sefania sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, Mungu anasema atawahukumu watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Leo hii Mungu aliagiza, na hili ni agizo la umilele na halikuwahi kutenguliwa, halikuwahi kubadilishwa kwa habari ya vazi la madhabahuni, halikuwahi kutenguliwa wala kubadilishwa. Vazi la madhabahuni Mungu aliagiza wavae kanzu au joho madhabahuni. Ndio maana mimi kwa wale ambao wananiuliza leo hii, nadhani mtakuwa mmepata majibu mazuri sana. Unaliona hili ni joho, nimeshona hili hapa. Hata kama nikiinama na muombea mtu hutaona chochote kinachoendelea. Nimejistiri vizuri sana, na mimi napata ujasiri wa kuwahubiria wengine wavae mavazi ya kujisitiri. Haleluya! Sasa haya ni mavazi ya kikuhani, na hata ufalme wa giza nako huko hivyo. Tunawaona waganga wa kienyeji wakienda kwenye madhabahu au vilinge vyao, na wenyewe wanachukua nguo nyekundu, mashuka mekundu au mashuka meupe, wanavaa, wanaanza kazi zao za kikuhani kwenye ufalme wa giza. Jambo hili ni jambo la rohoni na ni maagizo yanayoendelea upande wa giza na upande wa nuru. Hivyo ndivyo ilivyo. Lazima pawepo na vazi maalum la makuhani ukiwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii nitoe mfano huu. Ndugu zetu wanajeshi au polisi wanapokwenda kwenye kazi zao za kipolisi au za kijeshi, wanavaa kombati na yale mavazi yao. Kwa sababu gani? Wako kwenye jukumu linalowahusu, lazima wavae zile sare. Lakini pia tunakuja kuwaona Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuwaona madaktari, anatoka nyumbani daktari anakwenda kazini, ana vazi lake ameliweka kwenye begi lake. Akifika kazini analichukua vazi lake analivaa mahali pake pa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunawaona marubani, anapokwenda kuiendesha ndege anatoka akiwa amevaa vazi lake la kawaida, lakini akifika eneo lake la kazi anavaa vazi lake la urubani. Akishalivaa anaendelea kwenye majukumu yake.
Tunawaona makondakta au tunawaona madereva wa madaladala au mabasi makubwa ya mikoani, wana sare maalum. Zile sare zinawajulisha kwamba huyu ni muhusika anayehusika na hili gari, au huyu ni dereva anayehusika na kuliendesha hili gari. Lazima pawepo na sare maalum, lazima pawepo na vazi maalumu. Haleluya! Mfano leo hii nikutolee, trafiki amekwenda barabarani, anasimamisha magari, amevaa nguo zake za kawaida tu. Haleluya! Hakuna hata mtu atakayesimama. Wengi watajua huyu anaomba lifti au huyu amekuwa ni chizi, watampisha, wataenda, hakuna atakayesimama. Haleluya! Ni kwa nini? Kwa sababu hajavaa vazi la mamlaka, ila akivaa nguo zake za utrafiki, yule yule ambaye magari yalikuwa yanampita akisimamisha magari, wakati huo amevaa nguo zake za utrafiki, akisimamisha gari hivi, gari ni la kwako, umenunua kwa pesa yako, na wewe ndio unalilipia kodi, lakini trafiki anakusimamisha tu, pap, simama, paki huku. Wewe mwenyewe utapaki na gari lako utasimama pale. Ni nini kilichokusimamisha na ukapaki pembeni? Ni lile vazi, ni lile vazi. Lakini huyo trafiki akivua lile vazi, huwezi ukasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vazi ni mamlaka na vazi ni kitu cha heshima na kitu ambacho Mungu amekipa mamlaka na uweza kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukisoma tuangalie watumishi wa Mungu walivaaga mavazi gani? Tumuone kwanza Daudi. Daudi ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ile ya 15 mstari wa 27, naye Daudi alikuwa amevaa joho ya kitani safi. Unaona Daudi, tunaona Mungu anatambulisha kwamba Daudi alivaa joho. Kwa nini Mungu anaruhusu au anayaongea haya mavazi ili tuyajue? Kuna sababu maalum. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ile ya 3 mstari wa 21, tunakuja kumuona huyu ni Meshaki, Abednego na Shadraka. Hawa wanaingizwa kwenye tanuru la moto. Walipoingizwa kwenye tanuru la moto, Biblia inaongea kwa habari waliingia na majoho yao na mavazi yao. Kwa nini yanatajwa majoho? Haleluya. Tunakuja kuona kumbe nao walikuwa wanavaa majoho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunakuja kumuona Paulo. Paulo anamwagiza Timotheo. Ukisoma Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 13, Paulo anamwagiza, anamwambia lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo uniletee, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Paulo anamwagiza Timotheo aletewe joho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuje tuone jambo moja hapa. Ukifungua kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, tumuone Yesu Kristo mwenyewe. Fungua pamoja nami Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari ule wa 23. Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari ule wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani. Haleluya! Ili litimie andiko lile linenalo. Kwa hiyo tunamwona Yesu mwenyewe vazi lake alilokuwa anavaa lilikuwa ni kanzu, na nimekwambia mavazi matakatifu yanaongelewa ni mawili, ni joho na kanzu. Haya ni mavazi matakatifu yaliyotajwa kwenye Biblia, na ndiyo mavazi ambayo Mungu aliruhusu yavaliwe madhabahuni kwa kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo mwenyewe anajitambulisha vazi alilokuwa anavaa, na ndio maana leo hii hata malaika wakiwa wanakutokea unawaona wamevaa mavazi meupe marefu, wamevaa kanzu au wamevaa majoho. Hayo ni mavazi ya mbinguni, ni mavazi ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka pia tusome kwenye kile kitabu cha Mathayo.
Kwenye kile kitabu cha Mathayo sura, fungua pamoja nami kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 40. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 40. Kuanzia 38 ili unielewe vizuri zaidi. Imeandikwa, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. 40 anasema, na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu anayetaka kukushtaki akitaka kuitwaa joho au kanzu mwachie, kama ni kanzu mwachie na joho pia. Sasa Yesu anawafundisha makutano. Unaona? Kwa hiyo kumbe tunagundua kama Yesu alikuwa anafundisha jambo hili na anayataja haya mavazi, basi tunagundua kumbe mavazi hata waliokuwa wanavaa wanawake enzi hizo zilikuwa ni kanzu. Na ndio maana tunaona Wayahudi asili yao wanawake wanavaa makanzu. Kuna zile kanzu plain kabisa ndizo walizokuwa wanavaa Wayahudi, na wanafunga vichwa vyao safi sana, sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Yesu anayatambulisha hayo mavazi, hayatambulishi bure. Kwa maana tunajua kabisa kumbe hawa watu walikuwa wanavaa mavazi gani. Haleluya. Kwamba mtu akikushtaki akitaka kuitwaa joho yako mwachie na kanzu. Anatufundisha kujua ya kwamba kumbe mavazi waliokuwa wakiyavaa ni kanzu na majoho. Haleluya. Hayo ni mavazi matakatifu. Sasa mwana wa Mungu, Biblia, neno la Mungu haligeuki wala neno la Mungu halibadiliki. Halibadiliki kwa kupitia mazingira, halibadiliki kwa kupitia jiografia, halibadiliki kwa kupitia mazingira yoyote. Usije ukasema kwamba sasa jiografia yetu huku ni ya baridi, kwamba watu wanatakiwa wavae hivi. Hapana, neno la Mungu linatakiwa tuliishi kama lilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata mimi unaponiona niko hapa nimevaa mavazi haya ya kikuhani, haya mavazi. Nikitoka hapa madhabahuni ninavua ili vazi ulikuta naingia nalo kwenye daladala nimekaa. Hapana. Haleluya. Hili vazi ni kwa ajili ya kuvaa madhabahuni na kutoka. Kwa hiyo nikitoka nalivua ili vazi, navaa mavazi yangu ya kawaida mengine, ninaendelea na utaratibu. Lakini hii ndiyo sare yangu inayonitambulisha mimi kuhani madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imempendeza Mungu leo nikufundishe jambo hili, kwa sababu wengi leo wanatumia madhabahu vibaya. Imekuwa ni madhabahu ya kuonyesha fashion ya mavazi. Mtu anakuja kuhani au mchungaji anavaa anatengeneza suti, upande huu imeshuka, upande huu, alafu suruali kinakuwa ni kimodo kimebana, kingine kinakuja kuishia hapa juu kidogo, kinakuwa hivi kimebana. Nadhani ni wenyewe watumishi wa Mungu ni mashahidi, mnaona humo makanisani. Sasa anakuja sasa, watu wanamwangalia mchungaji, unakuta watu wanafurahi, lakini wanafurahia nini? Wanafurahia lile vazi alilovaa. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji anahubiri, amekuwa sasa ni mtu anaonyesha fashion madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sio mavazi ambayo Mungu alituagiza. Mungu alituagiza tuvae mavazi matakatifu madhabahuni. Kwa kuhani yoyote, mchungaji yoyote, nabii yoyote, mtume yoyote, mwinjilisti yoyote, hilo ni vazi na ni agizo la umilele. Ni agizo la umilele. Haleluya. Si kwamba liliagizwa agano la kale, agano jipya tunavaa mavazi yoyote tunayotaka. Hapana. Biblia inaongelea kwa habari ya mavazi, inaongelea kwa habari ya mavazi mageni. Mungu atawahukumu. Leo hii tunavaa mavazi madhabahuni, mavazi ya kigeni, tunaihubiri injili ya Kristo Yesu, tofauti na maagizo ambayo Yesu alituagiza. Hilo sio sawa wapendwa, hilo sio sawa. Kama kweli tumeamua kuliishi neno la Mungu, basi tuliishi na tusimame na neno la Mungu kweli kweli. Mimi sikupenda kuvaa hivi madhabahuni, na mimi napenda nishone suti nzuri na mimi niwe naonekana. Ndivyo ilivyokuwa mwanzo, lakini Mungu alinifinyanga mpaka nakuja kuyavaa haya mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, madhabahuni sio mahali pa kusababisha watu wazini, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi leo hii anakuja amevaa kimodo, anafundisha madhabahuni kimembana.
Sasa ashukuriwe Mungu, kuna wengine Mungu amewapa neema. Hapa unakuta sehemu zake hizi zimejaa. Haleluya. Naliongea hili ili uelewe kwamba sio kwamba haya hayatokei. Nyinyi ni mashahidi, yapo. Haleluya. Yapo. Mtumishi mmoja wa Mungu, watu walikuwa wanacheka, wadada wanafurahi, yeye anafikiri kwamba wanayafurahia mahubiri yake, kumbe wanafurahia hapa pamejaa. Akitembea hivi wanaona pale pamejaa kwa sababu ya nguo ile aliyokuwa amevaa ilikuwa imebana. Haleluya. Kimodo. Basi sasa watu wakawa wanacheka, watu wanafurahi, yeye anajua kwamba mahubiri yake watu wameyaelewa kweli kweli. Kumbe sasa wale wadada wanapomwangalia vile wanajengeka tamaa. Na Biblia iko wazi, ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye, na vivyo hivyo ukimwangalia mwanaume kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Sasa leo hii kanisani inakuwa ni mahali pa kufanyia zinaha, kwa sababu unapovaa yale mavazi unashawishi wadada kukuangalia. Jamani, kwa kweli mchungaji, mtumishi wa Mungu, Mungu amemjalia, Mungu ahe. Sasa umefanya nini mtumishi wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo uyasikie haya mtakatifu wa Mungu, kwa kuwa Mungu ametaka uyasikie na uifahamu kweli. Tunapaswa kuihubiri kweli. Tuko nyakati za mwisho. Yesu analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Haleluya. Na sharti injili ya kweli ihubiriwe ulimwenguni kote. Haleluya. Sharti injili ihubiriwe ulimwenguni kote, na itahubiriwa kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Mungu akubariki mtakatifu wa Mungu kwa neema hii ambayo Mungu amekupa ya kusikiliza somo hili zuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukae tu ukijua ya kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala sio mali yako, mwili wako wala sio mali yako wewe mwenyewe. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wengi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, hatumpi nafasi hata kwa habari ya nguo tunazozivaa, hatumpi nafasi. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, usimhuzunishe. Mwambie Roho Mtakatifu, unataka nivaeje madhabahuni? Akupe yeye namna ya wewe kuvaa madhabahuni, kama ambavyo mimi aliniongoza sasa kuvaa hivi ninavyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikuombee wewe mtakatifu wa Mungu, na wewe ambaye hujaokoka, wakati wako wa kuokoka ni sasa, usisubiri kesho. Muda umekwisha. Wakati wowote Mungu anaweza akawanyakua watakatifu wake. Itakuwa ni hasara kubwa kwenye maisha yako. Nikuongoze sala hii ya toba, ambaye uko sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, umeyasikiliza mahubiri haya na umeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikuongoze sala ya toba hii. Sema, e Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Nimekubali kukupokea wewe siku hii ya leo. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda tangu nilipozaliwa mpaka siku hii ya leo. Ninaomba unisamehe. Ninatubu Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatambua ulikufa na ukafufuka na damu yako ya thamani ukaimwaga kwa ajili yangu. Ninaomba damu yako inioshe, inisafishe, initakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, bali naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, moyo wangu uko wazi, ninakuhitaji wewe. Furika ndani yangu, jaa ndani yangu, uniongoze tangu sasa na milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote kuanzia sasa. Mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Yesu Kristo. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote za maisha yangu, tangu sasa na milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtakatifu wa Mungu huyu ambaye amekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba katika safari hii yake mpya ya kukutumikia na safari hii ya kuyaishi maisha matakatifu, ninaomba Bwana mjaze nguvu, mpe uweza katika jina la Yesu Kristo. Asiende kushoto wala asiende kulia, bali asimame katika njia yako nyembamba ambayo Bwana umeikusudia watu tuipitie hiyo, ili tuweze kufika kwenye ufalme wako. Asante Bwana Yesu kwa neema na kibali chako. Ninaomba umjaze Roho Mtakatifu afurike ndani yake, ajae ndani yake tangu sasa, amuongoze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako wa thamani, katika jina la Yesu Kristo, amen.